Alafu nilicheki fala fulani, nilikuwa nimebonga juu ya vile BYD inapita Tesla.
Mm. Mm.
Nikacheki fala fulani iko hapo ati kucompare BYD na Tesla nikaa kucompare. Kasema juu mafala sijui China.
That, Mm. listen, listen.
Like mafala sijui China.
Mm. You niggas in your fucking farmlands huko Steto, najua wengi ni wase wa Kenya walitoka hapa wakaenda wanaishi bunduzi ya huko.
Hiyo iko hata ati mse iko US.
Mse iko hapa.
Iko tu ni mse iko Kenya.
Follow a
Hiyo wanaga Tesla kwa TV. So ajaona Tesla. Is Tesla a great car? Yes, it's a great car. But it can't fuck with BYD.
Follow a guy called IShowSpeed on, is it TikTok, Instagram, and sure.
Mm, yeah.
Tushaset hizo mavideo zote.
Utisha seti. Mm.
Follow that nigga. He's from the US. He's seen the Teslas. He's seen everything.
Yeah.
Mm.
Huko hivo anaona nikaa anaona some future shit he's never seen.
Yes.
Yeah.
Wasa wanasema China iko 2125.
And it's
Yeah, wao wako 21 25.
yeah.
Sisi unajua pale tuko
Tuko 20.
Si tuko pre-colonial.
1986. Sisi tuko 1986.
Hey.
Hata hatujafika the 20th century.
Si tu
The only thing inatudanganya ni internet.
See,
yeah. Unajua ile kitu si celebrate tu ni freedom.
Like
yeah.
Yeah.
kwa saizi, wacha niwaulize. Saizi, and this is an honest question. Amnaweza sema you can give your honest answer.
Yes.
But saizi, if you are given a choice between a BYD, latest BYD ya hii mwaka na latest Tesla ya hii mwaka, which one are you taking?
Mm. Mhm. Mm. Mhm. I'm taking a BYD.
Hata uniambia hizo Tesla zikuwe mbili
Yeah.
Mm.
alafu hii BYD ikuwe moja.
Yeah.
Mm.
I'm taking them. And in terms of price, Tesla is more
Mm.
It's more expensive.
expensive. It's way more
Yeah.
Yeah. So that's the reason hata omse kile nataka kumuuliza ni if BYD is such an issue, kwa
expensive.
Mm.
nini US imekataa zisiingie US?
Zisiingie
Because ikiingia Tesla inakufa.
Yeah.
ina dedi.
Nimeitesa.
Inakufa.
Yeah.
Actually,
Like hizo raya unacheki, like kila mtu iko na entertainment theater mpaka na mi naogopa sasa.
ni 15 inch, 15 inch, 15 inch screens.
Because umecheki co-driver iko na 15 inch, wewe uko na 15, watu wako na 15. Barabara nani anaangalia barabara? Alafu gari yenyewe iko msijali nyinyi chini, mimi naangalia barabara.
Yeah.
Yeah, me, yeah. Mm.
Like that's how, like uko ndani ya ndege.
That it's futuristic.
Ka ule fala alikuwa ndani ya Tesla, iko, oh, it looks like a computer. Mimi mwenyewe niliingia ndani ya Tesla juu ya aniko nini fun.
Yeah.
Anaitwa Brayo, masai za ATL.
Mm.
And I loved that. I loved the experience.
Mm. Yeah.
And Tesla was the shit for a very long time.
Mm. Yeah.
But there's a new king in town. And the reason why the king is being fought
Yep.
Mm.
is because the minute they let hizi gari zingia kwa hizi markets, zinaenda kuua watu.
Mm.
Even akina Benz na nini na BMW haziko safe.
BMW.
Mm.
Like these dudes embraced science at such a level that it's ridiculous. Like saizi jo China ko like, hey, and it rhymes with vagina.
Mm. Mm.
Like what is that?
Alafu unajua sasa si tuko hapa tunaongea,
They're just winning, eh?
Mm.
yeah. Tunaongea juu ya BYD cause like
Like,
Mm. Yeah.
that's the mainstream ile imekuwa advertised.
Mm. Mm.
They have other cars.
Yes.
Ziko zingine oh my future.
Yeah, there's a fleet of futuristic stuff. Kuna ingine niliona ni submarine jo.
Yeah. Kuna hiyo.
Hii inaingia tu kwa inaingia kwa floods inatokea hii side ingine.
Ile na float kwa maji. Iko.
Yeah, na iko tu sawa.
Ati kiingia kwa nini ina adjust.
Yeah. Yeah.
Uko tu.
Anajiadjust.
Aya, flying cars, like proper flying
Alafu
Yeah.
cars.
mm.
Nani aliingia kwa moja Speed
Mm.
Yeah.
juzi.
Mm.
Like a proper, it's a drone, but they are
A flying car.
Yes.
calling it, for
Yeah.
Yeah, ni flying car.
nini purposes they call it a
Because they just improve them.
Ni drone inaweza beba msee.
yeah.
Mm.
Shit.
Ni drone inabeba msee.
Mm.
Niliona ingine hapa ni majuzi tukicheki hizo magari zao.
Mm.
Kuna yenye ati ikaenda ipoteze mguu moja ina ride on 3.
Inaendelea.
Yeah, inaendelea.
Inaendelea, inaendelea.
Yeah. Yeah.
If I'm not wrong, ilikuwa one of those two supercars, si ndio? Hutu tudogo.
Yeah.
'Cause sasa now the nini is, 'cause sai US iko like shit, if they can do this na magari zao na military intelligence yao wanafanya nini?
Mm.
'Cause unajua US usemaga like, oh, unajua tuko
Yeah.
Ulicheki last week wakiflex military walisurround Taiwan.
z ah.
Mm.
Mm.
Yeah, walisurround Taiwan na like weaponry proper.
Oh.
Mm, mm,
Mm.
And then Taiwan ikaanza kuzusha, wase wakaanza kuzusha, oh, take over nini, wakamwambia zi that was training.
mm. Is
Mm.
Yeah, China walitoa statement akasema
Yeah.
drones are
Ile
ilikuwa training.
kutoa zip. Alafu narusha dei.
Okay.
Unataka kuninajisi?
Zi, hiyo ilikuwa tu training. Yeah.
As in hapa US imeleta gun into a drone fight.
Mm.
You're not going to win this, yeah.
For real. For real.
This one.
Alafu unajua kitu inanibambaga ni vile say, kuna wase wengi waliochukuaga vitu, unajua it's very easy kusema hiyo kitu ya China ni fake, si ndio?
Mm.
everything is made in China. Like by the day tunashoot hapa, wasana need kwenda wacheki kuna unboxing kwa nafanya LG microwave. Sikuwa najua LG microwave zinatengenezwa China. Nimefungua hivi, made in China, LG designed in South Korea,
LG na ni ya Japan. Oh, South Korea, sorry. Yeah.
made in China.
Yeah.
iPhone made in China. iPad made in China.
Made in China.
Made in China.
Hii nini, niko sure hii nikiangalia itapata ni made in China. Hii socks tumevaa niko sure ni made in China.
Ulicheki yule mlami
Like
Unaona hata ile
alikuwa anaenda Mar-a-Lago kwa nini ya Trump?
yeah.
Kwa store.
Kwa stores za Trump and everything.
Hizo merchandise zote.
Trying to find which merchandise is made in the USA.
Yeah.
From kofia to hizo mamaga hats to t-shirts.
Yeah.
The closest they came was what Nicaragua.
Hata MAGA hats.
Zote ni China.
Unaona hiyo hat.
Make America great again.
Unaona hiyo hat iko na American flag.
Eh.
Yeah.
Make America great again.
Imetengenezwa China.
Trump Vance 2024 made in China.
Yeah. Stanley Cups. Yani mpaka Stanley Cups ilibidi sasa hizo price tags ndio zifiche hiyo. Zifiche hiyo made in China.
Made in China.
Alafu hii dude sticking na hizi manini zao, nani can just shut the fuck up? Anaitwa nani? JD Vance. Unajua ti you are not going to, sijui you are taxed by Chinese peasants.
Yeah.
You can, unajua aliita hizo raya peasants.
Yeah.
Yeah.
Use that word.
Yeah.
And they don't give a fuck.
They don't.
They don't give two
So
Yes.
fucks.
nini sasa mockery ya nini utu tu nini on social media walieka AI at what Americans in factories.
Hizo my eyes are fat Americans in factories.
Yeah.
Wanatengeneza
Wanajaribu knitting haishikanishi. When is the next break?
Kulikuwa mpaka na ile ya nini?
Eh?
Kulikuwa mpaka na ile ya ilikuwa gani tena? Ile yeye mwenyewe sasa ni Trump akishona nguo. Ulicheki?
Yeah.
Like hizo, but sayo ni photo.
Yeah.
But it's so realistic, the photo itself ya Trump
Yeah.
It's so real.
akitengeza nguo. It's so realistic jo. But hiyo nini amphibious car ni ya BYD.
Yeah.
Yeah, so ilikuwa ni IShowSpeed very impressed by BYD's amphibious electric car.
Okay.
Yeah.
Yes, alafu ikakuwa unfortunately he cannot buy this car in his homeland because the American government has banned BYD.
Yeah.
Then unasikia mtu anasema ati compare Tesla na BYD nikaa kucompare nini technology ya Kenya na ya US. Unajua like sisi like hizi raya ziko in the future. Juu kama ile city, unajua ile city ati ukiwa juu uko chini na ukiwa chini uko juu.
Iko juu.
How the hell was it engineered?
Inaitwa ni yeah. Yeah. Ni Dylan ule anajitanga news guy.
Now,
Eh, ndio alikuwa huko, alikuwa blown the fuck off.
How was it engineered?
yeah. Now, 2 days before tuanze kurecord, kuna news ilitokea vile wamefanya like a 3D model of the major cities in China. Na imejengwa in, iko na margin of error ya 1.2 inches.
Eh.
Basically vile walitengeneza hiyo model, everything ilikuwa kwa hiyo city hiyo siku. Kama uliangusha karatasi hapo chini, iko accounted for. And they're going to use it for now things like unacheki kama kumetokea fire na firefighters hawezi fikia hapo, wanaweza kuangalia hiyo model. Kuna wase wamekaa tu chini sasa, unacheki vile wase wa America hukaa chini wakiangalia TV screens za cameras, wako na vitu kaa hizo sasa, ziko na hizo kamera zote. So anything happens in China, it can be fixed within minutes. Barabara nini, mtu ameshajua hii imehappen hapa, wako na hiyo model, zile magari zinafaa kukua hapo, how soon they can be moved, na hiyo kitu itengenezwe.
Alafu najua kuna watu bado watakuwa like, ah, but there are parts that are third world. The question is for how long?
For how long?
For how long?
Yeah.
Like the things that they are doing, there's no space for third world.
Yeah.
Like the country is so futuristic.
Like farming, unajua huwezi tumia infrastructure.
Yeah.
Like farming zones are just going to be left as farming zone.
Be farming zone, yeah.
Na hizo places zenye sema ziko developed, ni cotton iko huko. Ni cotton. That's why we have all this shit.
Alafu kitu fani ni they are keeping a lot of countries rich. Kusancheki kama hii technology wamecome up nayo, at saizi wako na hii battery ndogo ile unaweza ingiza kwa phone yako and you won't need to charge your phone for the next 50 years, sindio? Unajua wako na hiyo shit. What if they decide to unleash that shit on cars? Akina Saudi Arabia zinasota. So like the world is at nini's mercy. Like najua maendelea lakini hapana msiende. Like sa mna negotiate na hizi raya.
Yeah.
Yeah.
And US ili elect a clown, and when you elect a clown, expect a circus. Alafu kitu inanibamba ni kuna raya zinafikiria hiki msee ni kibright.
Keep bright, yeah.
But umecheki nani? Elon ashaanza kukosana na ira ingine. Ira ili come up na tariffs, eh? Inaitwa Navarro.
Naitwa Navarro. I was telling you how Navarro was discovered. Eh?
Yes, ilikuwa ati?
2016, kwa campaign ya Trump, eh? So he needed something in the manifesto, like unajua sasa now ni Trump anakuanga embodiment ya racism, because him trying to make America great again is suppressing other countries and bringing other countries on their knees. Alafu sasa, like, US ndio big boy. So ako like, akasend nani, huu ni Jared Kushner, ni son in law wake. Kawambia like, now I need something like yenye tunaweza fanya on trade, because it was evident by the time everything was made in China. Like US hiyo time ilikuwaga US inao China sijui pesa ngapi na iko ina mbamba. So Jared Kushner goes on Amazon. Amazon atafuta like books za msee yote amefanya anything on how to reclaim back our superiority kwa trade. So akapata book fulani imeandikwa "Death by China",
China.
Written by
Oh, Navarro.
Navarro.
Okay.
So ako like, "Hey Dad, I found something. I like it."
Bring it.
Kaishia. Ako like, "Oh, it's gonna make them bad." Okay, sawa. So nini nini, wakam bring on board, kawambia like, "Yeah, we like your title.
That's it.
This is what we want."
Hiyo tu ndio qualification alikuwa na need.
And sasa hao ndio mandi.